Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Kuna njia mingi ambazo tunaweza kumfikia Bwana, moja yao ikiwa ni kwa kumshukuru, nyingine ikiwa ni kumwabudu, nyingine ikiwa ni kumtafuta. Siku ya leo ningependa tuangalie njia moja ambayo ni ya kumshukuru Bwana. Ni jambo ambalo hata Yesu Kristo alikuwa analifanya mara kwa mara, alikuwa anamshukuru Mungu. Kabla hata umege mkate alikuwa anauinua juu na anashukuru Mungu, anamwambia Bwana, ninakushukuru kwa sababu ya hiki. Hata wanadamu pia ni watu ambao wanapenda siku mingi wawe ni watu ambao wanashukuriwa, na kila wakati ambapo unamshukuru anaongeza juhudi. Hata kama ni jambo moja alikuwa amekusaidia nalo, utapata kwamba anataka kukusaidia zaidi kwa sababu ya hilo jambo ndogo tu ambalo ni la shukrani. Angalia kama in the book of Psalms chapter 100 verse 4, maandiko inasema tuingie katika malango ya Bwana with thanksgiving. Tuingie kwa kumshukuru, kwa kumsifu, kwa kumuinua kwa sababu ya yale mema ambayo ametutendea. Kwa hivyo inatupasa kumshukuru Mungu kwa mambo yote makubwa na madogo ambayo ametutendea, naye atazidi kutubeba katika mkono wake kila siku, na atazidi kututendea zaidi na zaidi ya yale tuwazayo ama yale ambayo tunatarajiayo kutoka kwake, kwa sababu Mungu ni mwaminifu na yeye anajua mioyo na hitaji la mwanadamu. Kwa hivyo wakati ambapo unamsifu, hakika Mungu hushuka. Soma katika kitabu cha Second Chronicles chapter number 5, unapata kwamba Suleiman ama Solomon alimshukuru Mungu, na baada ya kumshukuru Mungu akamtolea dhabihu. Wakati alimtolea dhabihu, Biblia inasema kwamba uwepo wa Mungu ulishuka mahali pale ukajaa, kukawa kama mawingu. Wakati uwepo wa Mungu ulishuka mahali pale, hakika wote waliweza kufurahia, wakashangilia na kuendelea kumshukuru, kwa sababu Bwana anapenda watu ambao wanamshukuru, watu ambao ni wa shukrani. Ukisoma Matthew chapter number 11 verses 25 and 26, Yesu anamshukuru Mungu, anamwambia, "Oh God, Lord of heavens and earth, Bwana tunakushukuru kwa sababu uliyaficha haya kwa wale ambao ni werevu wa dunia hii na ukawafunulia wale ambao ni watoto." Ni mambo ambaye Bwana aliyafanya kwa juu ya wanafunzi wa Yesu Kristo, kwa sababu waliweza kufunuliwa yale mambo ambayo yalikuwa yamefichika, ambayo wajuaji ama watu wenye elimu hawezi kuweza kuyaelewa, kwa sababu haya yalikuwa ni mambo tu ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tungeomba kwamba tuwe ni watu ambao ni wa kumshukuru Mungu kila wakati kwa yote ambayo anatutendea, makubwa ama madogo, tuweze kumshukuru kila wakati. Amen. Mungu awabariki sana.